Kwanza kucheza na Yanga ni kuenjoy, vijana wameenjoy leo, walikuwa wanacheza na wachezaji wakubwa kabisa Afrika na duniani, na vijana kama mlivyoona wameonyesha uwezo wao, wamecheza mpira, ulikuwa unaona wala hawaogopi, walikuwa wanacheza pasi kwa kadri ambavyo walikuwa wanataka, lakini mpira umekuwa una matukio mbalimbali na Yanga wameweza kupata matokeo. Na matokeo ya kufungwa goli 8-1 mimi hayajanishangaza. Nyinyi ndio mnaweza mkashangaa. Mimi siwezi, hapana, wala sio idadi kubwa, wala sio idadi kubwa, kwa sababu nataka nikwambie no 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 no.
Yaani idadi ni kubwa sana hiyo, magoli 8. Na tukirejea kwa msemaji alisema kwamba magoli 5 hamwezi kufungwa.
Yaani nataka nikwambie, nadhani mwaka 2014 tena kwenye kombe la dunia, timu inaitwa Brazil ambayo ina wachezaji wote wanawajua duniani ilifungwa na Ujerumani goli 7. Brazil inafungwa goli 7. Ije iwe Stand United timu ya Championship kufungwa na Yanga timu ya ligi kuu na kina Aziz Ki goli 8. Ndio maana nasema vijana wangu wamefanya kazi kubwa. Ukitaka kuniuliza kwa nini umefunga goli 8, nenda kaulize Brazil kwa nini walifungwa 7 na Ujerumani. Na wote ni wachezaji international and classic.
Ili iwe nyingi pengine zingekuwa ngapi? Ndio tungeanza kuhesabu wingi
Hapana, football kama nilivyosema ni mchezo wa makosa. Ulikuwa mchezo wa wazi, mchezo umechezwa hapo, haukuona goli la offside, haukuona goli la penalty. Yanga wamecheza vizuri, vijana wa Stand United walikuwa wanajicompose, wameweza kucheza football nzuri, lakini mwisho wa siku hawakupata matokeo. Lakini nachotaka kusisitiza ni kwamba hizi timu pia zina malengo. Stand wana malengo na Yanga nao wana malengo. Najua Yanga wana malengo makubwa katika michuano ya ndani na michuano ya kimataifa, na Stand nao wana malengo makubwa, wanapambana pia kupanda ligi kuu. Kwa hiyo isingekuwa pia rahisi wachezaji wakaja kufia uwanjani yes, na kwa sababu bado wana michezo mingine mikubwa na tuna focus sisi ya kupeleka hii timu ligi kuu.
kwenye michezo mingine. Sawa sawa, shukrani.
Unawaambiaje wanajamukaya mara baada ya matokeo ya leo, wana mechi nyumbani tarehe 19?
Ninasema wana yes yes yes, Stand chama la wana Jamukaya watakuwa wanaendelea na michuano mingine. Kwa hiyo wale wanaokuja Shinyanga wajiandalie kunyolewa. Kila timu itakayokuja pale itapigwa. Kwa hiyo sisi tunaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba huu mchezo unapita, na tutazungumza na vijana wetu kwamba sasa CRDB Federation Cup rasmi wameondolewa, lakini wameondolewa kwa heshima katika ngazi ya robo finali. Kumbuka kwamba tulitoa timu ya ligi kuu nadhani pale Manyara Fountain Gate, tukakutana na timu moja inaitwa nani Academy kutoka yes Giraffe Academy, tukawatoa. Kwa hiyo tumekutana na Yanga. Kwa hiyo unaona vijana wamepush mpaka wamefika robo finali. Jiulize timu ngapi za ligi kuu ambazo hazijafika robo finali ya michuano hii. Kwa hiyo nawaona vijana wetu wa Stand United ni washindi na wamefanya kazi kubwa sana. Lakini nataka kusema kwamba Yanga wasio wakajidanganya, sisi tunapanda ligi kuu. Na tukipanda ligi kuu Yanga watakuja Shinyanga. Wajiandae kunyolewa pale. Tutakuwa tuna timu ya ligi kuu sasa, sio hii ya vijana wa Championship ambao wana miaka 20, wana miaka 19 na kadhalika.